Ofisi ya usalama, zimamoto pamoja na uhamiaji. Vyombo hivi vimekuwa vikija na kufanya tathmini na kutoa mafunzo yao mbalimbali ya awali, yale ambayo ni ya msingi kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kuvielewa na kuvifanyia kazi. Tukumbuke ya kwamba vijana hawa wanakwenda kushirikiana na hivi vyombo katika kutimiza majukumu mbalimbali ya kiusalama katika wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo vile vitu vya msingi vyote wamepewa na wako tayari kushirikiana na hivi vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha usalama unakuwepo katika wilaya yetu, mkoa pamoja na taifa kwa ujumla. Pia nipende kushukuru taasisi mbalimbali ambazo pia tumeshirikiana nazo. Mganga mkuu kwa kuleta watu kwa ajili ya kutupatia masomo ya huduma ya kwanza ambayo ni ya msingi, kwani tunapokuwa vitani ni lazima askari anapopata changamoto yoyote apate huduma ya kwanza. Hivyo tunashukuru kwa mganga mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutupatia mtu kutupatia hilo somo. Lakini pia mkurugenzi ametupatia mtu wa biashara kwa ajili ya kuwafundisha hawa askari wapya ujasiriamali. Wamejifunza namna ya kutunza fedha, lakini pia namna ya kuanzisha biashara kwenye vikundi vidogo vidogo ili waweze kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Tukumbuke vijana hawa, hii ni kozi ya hiari. Japokuwa walikuwa wana shughuli zao za kila siku, basi pale watakapohitajika na serikali watafanya hivyo, kwa sababu tumewafundisha na wako wazalendo na wako tayari kwa ajili ya kutumikia taifa lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nipende kumshukuru mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa Keno Mwakilulele kwa jinsi ambavyo pia ameshirikiana pamoja nasi kuhakikisha kozi hii inamalizika na inafanikiwa katika wilaya yetu ya Tarime. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nisisahau kuwashukuru wasaidizi wangu ambao walikuwa wakufunzi katika kozi hii kwa uzalendo walioonyesha kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapewa kila kitu ambacho kinahitajika katika mafunzo yao. Niwashukuru sana kwa kujitolea kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri ya kuwa uongozi wako thabiti ndio uliopelekea kufanikisha mafunzo haya, kwani umekuwa ukisisitiza swala la usalama ndani ya wilaya yetu, maana bila usalama hakuna maendeleo. Hivyo tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeshirikiana pamoja nasi kuhakikisha kozi hii inamalizika hivi leo. Mungu akubariki sana, na ninakukaribisha sasa ili uweze kuongea nao yale ambayo umeandaa.
Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kugawa riziki zote kubwa na ndogo, lakini pia kikubwa mwenye kuweza kutujalia afya njema kama alivyotujalia na leo tumeweza kukutana hapa. Lakini pili, nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, na ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini namshukuru? Ni kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya usiku na mchana kuhakikisha anawatumikia wananchi wa Tanzania, lakini kuhakikisha usalama wa Watanzania wakati wote, na ndiye aliyewezesha mafunzo haya, na si Tarime peke yake, ni nchi nzima. Ndio kwa maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Amekuwa imara muda wote na amekuwa ni kiongozi anayejiamini mahali popote, na leo tumeona kwa namna alivyoweza kusimamia mafunzo haya, tumepata vijana ambao wanajiamini, na pia wananchi mmewaona wanajiamini, wana weledi mkubwa, na hii ndio kazi anayoifanya kwa nchi nzima. Hii kazi sio ndogo, ni kubwa na ina gharama kubwa, lakini Mheshimiwa Rais hajaona gharama zaidi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa wote tuendelee kumwombea ili aendelee kuwa na afya njema, awe na nguvu, azidi kuwa imara, ili aendelee kuwalinda Watanzania na kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Lakini nitumie nafasi hii kulishukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndio ambao linasimamia mafunzo haya kwa kukasimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Limekuwa likisimamia mafunzo haya maeneo yote, kwa maana kila wilaya, kila mkoa. Na lengo ni nini? Ni kuendelea kuimarisha amani na utulivu kwa Watanzania mahali popote. Lakini endelee kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mshauri wa Jeshi la Akiba kwa wilaya ya Tarime kwa namna ambavyo ameweza kusimamia mafunzo haya, lakini pia kujitoa kuhakikisha anawafua vijana ambao wanaenda kuitumikia nchi hii, lakini pia kuwatumikia wanatarime. Ndugu wahitimu, niwapongeze sana kwa kuhitimu mafunzo, na kama alivyosema mshauri, ikinipendeza nifunge au niendelee kama nitaona mjaiva, lakini kipekee nimeona sisi huwa tunapima kwenye paredi, askari aliyeiva tutamuona. Kwa hiyo mwisho nitasema kama nitafunga au nitatoa maelekezo ya kuendelea. Lakini hata kwenye risala yenu mmesema mlitamani sana kuendelea na mafunzo. Kwa hiyo kutamani huko kunaweza kupelekea tuendelee au tufunge. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kuwapongeza, mmeapa kiapo, kiapo cha utii kwa Amiri Jeshi Mkuu, lakini kutii maelekezo yote ambayo mtapewa na viongozi wenu na mamlaka zilizopo kwenye maeneo yetu. Kiapo sio kitu cha kutania tania. Kiapo kina misingi yake, na naomba mwende mkaishi kulingana na viapo vyenu. Mmetamka mbele ya hadhara, wananchi hao ambao wako hapa wamesikia kwa masikio yao kwamba mtaenda kuwa waaminifu, watiifu kwa Amiri Jeshi Mkuu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini mnaenda kuwa waaminifu, waadilifu kwa wananchi wa Tanzania, hususan Tarime.